Ni Habari Kwanza.
Jana Agosti tarehe 25, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekamilisha zoezi la uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani nchi nzima. Wakati tume haijatoa taarifa yoyote juu ya zoezi hili muhimu, tayari vyombo vya habari kadhaa vimeanza kutangaza matokeo ya uteuzi huo. Mathalan, televisheni ya Clouds leo asubuhi imetoa matangazo ya wabunge inayodai kuwa wameshinda kwa kuwa wamepita bila kupingwa majimboni mwao. Kitendo hiki ni kinyume cha sheria ya uchaguzi na kina maana ya kupoka uhuru na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mujibu wa kifungu cha 40 kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, pingamizi linaweza kuwekwa kwa mgombea wa ubunge kama zuio kwa mgombea aliyeteuliwa kuanzia saa 10 jioni siku ya uteuzi, maana yake jana, hadi saa 10 siku inayofuata baada ya siku ya uteuzi, maana yake leo. Kwa hiyo unapotangaza kwamba mtu amepita bila kupingwa, bado hiyo ni inaweza kupelekea uvunjifu wa amani pale ambapo mtu atakapowekewa pingamizi na asionekane kwamba ameshinda. Kwa hiyo tunawasihi sana vyombo vya habari, ni wadau muhimu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini kwenye hili msipokuwa makini linaweza likahatarisha, kwa sababu swala la uchaguzi ni jambo muhimu sana.